Niwaambie tu watu wa Kajiado, muko na viongozi wa nguvu kama huyu Mama Lea na mheshimiwa wetu Memusi, ambao pia ni viongozi wanaopenda watu. Ningewaomba watu wa Kajiado, msikubali hata kidogo siasa za kupotoshwa, zile siasa watu wanataka kuleta za ukabila. Kajiado ni kaunti ambayo nyinyi kama jamii ya Wamasai mumekubali kwa ukarimu wenyu kuishi kwa amani na jamii zote za Wakenya. Iko Wajaluo, iko Wakisii, iko Wakikuyu, iko Waluya, iko Wasomali hapa Kajiado. Na vile Mheshimiwa Osoro amesema, kuna viongozi wengi ambao wamekuwa na vyeo kubwa. Wakati walikuwa kwa vyeo kubwa na wakawa nafasi Mungu amewapea ya kuunganisha Wakenya wa jamii zote, walibagua Wakenya, wakaanza kuambia watu wa Masai, watu wa Kajiado, share yenu kwa serikali ni share kidogo, nyinyi hamfai kupata maendeleo. Lakini rais na sisi wengine wote tukasema hata kama huyu Kanchory Memusi hakupiga siasa na sisi, hakuwa na sisi wakati wa kampeni, watu wa Kajiado ni Wakenya kama Mkenya mwingine yeyote, na lazima wapate maendeleo kama Wakenya wengine. Kwa hivyo ningewaomba, vile tumeona wakitembea tembea hapo Kajiado, muwaambie wakija wasijaribu kuleta siasa za ukabila na kugawanya watu wa Kajiado. Kajiado watu wanataka kuishi kwa amani, na mkiwasikiza, nimewaona hapa, walikuwa hapa Mlolongo juzi, jirani yetu hapa, walikuwa hapo Kitengela. Mimi nikawasikiza kwa makini sana. Kama iko jambo wataongea la mwananchi wa kawaida, kama kuna soko watawaambia wana mpango ya kujenga, kama kuna barabara yenyu wataongelea, kama kuna economic empowerment kama hiyo wataongelea, ama hata biashara ya ng'ombe ama ya mbuzi. Mimi wakati niliwasikiza wakiongea hapo Mlolongo, wakiongea Kitengela, hata wakati wamekuja hapa Kajiado mazishi wakafukuzwa, mimi nasikia tu wakisema agenda yetu number 1, Ruto must go. Wakiulizwa agenda yenu number 2, Ruto must go. Agenda number 3, Ruto must go. Sasa muwaulize, huyo Ruto anasema must go, ndiye anawajengea soko, ndiye anawajengea affordable housing, ndiye anawajengea barabara hiyo ya Njukini Ilasit na hiyo ya Mashuru. Wakisema ya Ruto, Ruto sio ajenda ya mwananchi wa Kajiado. Mtu akija kupiga siasa Kajiado, aje akutajie mambo ya maendeleo ya mwananchi ambayo ni ajenda yake na manifesto yake. Lakini wale wa kusema tu kuongelea Ruto, kuongelea Memusi, kuongelea huyu mama Lea, wanasema Lea ni mrembo sana. Leo ni mrembo, lakini yako na mwenyewe. Wao wakae na wa si Lea ni wenyu? Si Lea ni wenyu? Lea ni wenyu, sio wenyu? Lea ni wenyu. Mtachunga huyu mama, mtamchunga, na mheshimiwa rais wenyu na Memusi ni wenyu, mtawachunga. Na mimi je? Hata mimi ni wenyu? Basi Mheshimiwa Lea, wakati niliambia na Mheshimiwa Memusi, wakati tumeenda kutoka kwa harusi hapo, tukaambia rais tumekimbia Kajiado kwa hafla ya empowerment ya wamama na vijana. Mheshimiwa Rais ametuambia hamwezi enda Kajiado nyumbani kwetu hivi hivi tu. Akaniambia Mheshimiwa Lea, nikuletee shilingi 500,000 ili uweze kusaidia empowerment ya hawa mama na vijana. Na sababu tumetembea na hiyo pesa, tutakuachia 500,000 ya rais ili uongezee kwa mpango yako empowerment. Na sababu hata mimi ni mtu ya mkono ya rais, si ni vizuri hata mimi ningeongeza, ama nikitumwa nifikishe tu ya rais? Si ya rais imefika? Si mimi kazi yangu ni kutumwa. Nikitumwa nifikishe ama nikate kona.
Unajua huyu Memusi alikuwa ananiambianga ati watu hapa kwetu ati tunapenda pesa sana, ati ukituma na pesa haiwezi fika. Sasa ya rais imefika, imefika haijafika? Si kazi yangu ilikuwa kufikisha? O, nilikuwa na nyongeza nisindikishe ya wamama wa Kajiado na vijana wa Kajiado, nisikuwe mambo yangu ni maneno matupu tu. Unajua watu wakija kuwapea maneno matupu, mnawauliza. Siasa ni mambo ya maisha. Si hata mzee Moi alituambia siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa nzuri, maisha mzuri. Hii siasa ya leo ni mzuri ama ni mbaya? Si ni siasa mzuri ya maendeleo? Na rais akisaidiana na Memusi na Lea ni siasa nzuri ama mbaya? Sasa na mimi niwaletee siasa mbaya? Ati kuambia sijui nani nani must go. Hiyo must go ndio tumewaambia, wewe endelea kusema must go. Huyo unaambia must go, he must go forward. Go forward and make changes that will transform the lives of the people of Kenya. And that is why the president was very firm yes, the other day, telling those who are busy saying Ruto must go. That is a slogan, and is a good slogan. Because where Ruto must go, he must go forward to transform the lives of the people of Kenya through the programs and manifesto that he sold to the people of Kenya. Kenya, si ni kweli? Sasa mimi nimewapea stori mingi musahau, sababu niwaletea ya rais, nimewaletea hii ni shilingi 500,000 ya mheshimiwa rais, na mimi nimesindikisha na yangu, si ni vizuri nisindikishe na 200,000 ya kusindikisha mambo ya empowerment.